Kwa majina anaitwa Shubert Mwarabu, ni mratibu wa kampeni ya Okoa Tembo wa Tanzania. Ni kampeni ya Watanzania kwa ajili ya tembo wa Tanzania yenye lengo la kuunganisha sauti za Watanzania kusimamia urithi wetu, kusimamia maliasili zetu, na hasa tembo ambao idadi yao ilishuka sana kutokana na ujangili. Okoa Tembo Tanzania inasimamiwa au inafadhiliwa na shirika la misaada la Marekani USAID chini ya mradi wao wa Protect ambao wamefadhili mradi huu kwa mwaka huu wa pili. Leo hii tulikuwa na semina na waandishi wa habari kwa mikoa ya Kusini, na lengo ilikuwa ni kuweza kutoa motisha ya kuongeza au kuhamasisha habari za mazingira, habari za uhifadhi katika vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo tuliendesha warsha. Katika warsha hii ya siku moja tumeendesha mafunzo ambayo yaligusia historia ya uhifadhi nchini Tanzania, mikataba mbalimbali ya uhifadhi ambayo Tanzania ni mwanachama, biashara ya meno ya tembo na uhalali wake na uharamu wake katika nchi mbalimbali ulimwenguni, jitihada zinazotakiwa kufanyika, mwingiliano wa tembo na binadamu na migogoro mbalimbali inayoendelea. Kwa hiyo ilikuwa inagusa swala zima la uhifadhi na kuweza kuangalia changamoto, kuweza kuangalia maeneo ambayo yanakosa uelewa zaidi au yanakosa kupigiwa kelele au kupaziwa sauti zaidi. Tunashukuru imeenda vizuri na wanahabari wamekuwa very positive, wamefurahia sana na wameomba mafunzo kama haya mengine. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kama kampeni yetu kuweza kuhamasisha wadau wengine, taasisi nyingine, mashirika mengine kuweza kuangalia, kwa sababu waandishi wa habari wapo, vyombo vya habari vipo, lakini wanatakiwa watengenezewe mazingira ya kuweza kuandika makala nyingi za uhifadhi. Kwa hiyo ili waweze kuandika, wanatakiwa wawezeshwe kufahamu mambo mengi ya uhifadhi, wawezeshwe motisha mbalimbali kwenda hifadhini kuona wanyama na kupata mafunzo mbalimbali, ili basi waweze kuwa knowledgeable, waweze kuwa na ufahamu wa kutosha, ili wanapotoa makala, wanapotoa habari fulani, iweze kuwa na ujazo, iweze kuwa na uzito, iweze kuwa na ushawishi na iweze kuleta mabadiliko chanya katika uhifadhi wa wanyamapori wetu.
Nini tofauti ya Okoa Tembo wa Tanzania na shirika la Steps?
STEP ni Southern Tanzania Elephant Program, ni mradi wa uhifadhi wa tembo kusini mwa Tanzania, na wao ni mmoja kati ya watu wanaosaidia kampeni ya Okoa Tembo wa Tanzania.
Okay, asante.